Producer mwenyewe Laizer, una lipi la kuzungumza kuhusu D Voice? Karibu.
Sina mengi ya kuzungumza kwa sababu tayari watu washamsikiliza, watu wanamfahamu, kipaji chake wanakijua, kwa hiyo sina mengi ya kuongea kwa sababu tayari watu wanamfahamu.
Wengi wanaona ngoma nyingi zikitoka ni Laizer, Kamix Laizer, lakini pia Zombie ambaye ni Stukiz ambaye alikuwa anamzungumzia ndugu yangu hapa. Pengine utendaji wenu wa kazi wewe na Stukiz huwa unakaaje? Kwamba nani anaanza, nani anamalizia, lakini pia namna ambavyo mnafanya kazi huwa mnafanyaje?
In short naweza nikasema kwa kifupi tu kwamba Zombie anaweza kaanza kazi afu mimi nikamalizia, na hiyo inatokana ni kwa sababu mimi nafanya kazi pande mbili. Yaani naweza nikaproduce na kufanya mixing pia. Zombie anaweza akaproduce peke yake, kwa hiyo akiproduce mimi nafanya mixing, ndivyo hivyo tunavyofanya kazi. Yeah.
Laizer, hongera pia tukupe hongera zako kwa sababu ni miaka mingi sana uko na Wasafi. Yaani tukisema kwamba miongoni mwa maproducer ambao wamepush, unaweza kusema ulipushiwa lakini pia ukaipush Wasafi ni wewe, kwa sababu umeanza kipindi hicho wanakuita mwembamba, wanasema Laizer mwembamba, mpaka sasa hizi Laizer mwenye mwili tunamuona amejipata. Harakati ambazo umezipitia na mpaka ulipofikia, kipi cha kuzungumza na Diamond Platnumz ambaye ni miongoni mwa watu waliokushika mkono, na yapi ya kuzungumza sasa wakati tunaona wasanii wanazidi kuongezeka na vitu kama hivyo?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba boss Diamond Platnumz wasanii wengine wasimkatishe tamaa, japo wengine wanafanya kazi baadaye wanaondoka kwenye nani, hayo ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo wengine wasimkatishe tamaa, kama anavyoendelea kuwashika mikono watu wengine aendelee hivi hivi ili tuwe na wasanii wakubwa wengi nchini.
Utofauti wa D Voice na wasanii wengine kwenye kazi ukoje? Kwa sababu ukisikiliza albamu yake ina quality tofauti sana ukilinganisha na wasanii wengi, kwa maana kwamba ile test ya audios, ukisikiliza album na album ambazo zimetoka mwaka huu, hii ni moja ya album ambayo ina mchanganyiko sana. Utofauti wake wewe umeugundua kwenye nini?
Kama ulivyosema kwamba wewe mwenyewe umesikiliza albamu yake na unaona kuna utofauti. Utofauti ndio huo kama unausema kwamba yeye katika albamu yake amechanganya ladha tofauti tofauti na watu walivyomzoea, kwa wanamjua kama mwimba singeli, lakini mle kuna kaimba muziki aina tofauti. Kwa hiyo huo ndo tofauti wake.
Nataka kuzungumza kwenye swala zima la composition, kwa sababu producer unapokutana na msanii, kuna wasanii unakuta uwezo wao unakomea sehemu fulani, lakini huyu unamzungumziaje hasa kwenye kufanya naye kazi, hasa katika kuzalisha kazi yenye nyimbo 10 alafu zina testi tofauti?
Naweza nikasema kwangu haina ugumu pale ambapo napata msanii ambaye naye ana uwezo wa kubadilika, inakuwa rahisi kufanya naye kazi. Kwa hiyo hiyo ni hongera naweza nikampa yeye kwa sababu anaweza kabadilika kutokana na miziki aina yoyote anaweza kaimba. Kwa hiyo yuko faster, hicho nampa hongera kwa hicho.
Kitu gani ambacho unaweza ukatuambia kilikuwa ni ugumu kufanya naye kazi hasa kwenye kukamilisha albamu hii ambayo ina ladha tofauti?
Ugumu naweza nikasema, unajua msanii anapokuwa anatambulishwa mpya, ugumu waga unakuwepo kwa wasanii wote ambao washawahi kutambulishwa WCB. Ugumu upo kwa sababu mnakuwa kuna nyimbo zingine zinakataliwa, kuna ambazo zinakubaliwa. Kwa hiyo pia ugumu wa kuchagua nyimbo, kwa sababu ametoa albamu, sio kwamba ndo nyimbo hizo hizo anazo, alikuwa na nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo ugumu pia katika kuchagua hii ianze, hii isianze, vitu kama hivyo.
Kutengeneza albamu kama hii imechukua muda gani?
Kwa sababu pia wakati anakuja WCB alikuwa tayari amesha rekodi nyimbo nyingi, kwa hiyo haikuchukua muda mrefu kwa sababu nyimbo nyingine tulifanya tu kama marekebisho, tayari zilikuwa zimesharekodiwa, zingine tulifanya kama marekebisho. Kama unavyojua mimi na mix, kwa hiyo kuna zingine ambazo nimefanya mixing tu.
Nimesikia mara nyingi wasanii wengi kutoka Afrika Magharibi kwenye mahojiano wakikutaja kama moja ya maproducer ambao unatengeneza sound ambayo inatakiwa sehemu mbalimbali duniani. Tunajua industry yetu Tanzania tuna changamoto kwenye audio output. Audio zinakuwa na testi tofauti na usikivu tofauti. Kwa D Voice ilikuwaje wakati wa kurekebisha kazi? Unakuta kazi ni nzuri lakini inatakiwa iende kwenye album. Kwa D Voice ilikuwaje unapokutana na kazi kutoka mtaani alafu mnahitaji muitumie?
Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba nyimbo nyingi zingine alikuwa amesharekodi huko mtaani. Kwa hiyo kilichofanyika ni katika kuzirekebisha rekebisha kwa ajili ya kutoa. Unajua Ile miziki yao mara nyingi huwa inakuwa na fujo nyingi sana. Kwa hiyo katika kujaribu kuituliza, lakini tunajaribu kuituliza fujo zake pia, lakini isipoteze ile testa yake. Ya, ugumu ulikuwepo.
Kuna kitu kimoja naweza kukifahamu, kwa mfano kwenye mziki wa Singeli, namna wanavyotengeneza, na nikisikiliza testi ambayo imetengenezwa sasa hivi imepigwa tofauti. Je, nyimbo za Singeli mlizirudia zote ama zilikuja zimetengenezwa? Na mlifanya nini kuzifanya zisiwe tofauti, kuzipiga upya ama ilikuwaje? Mlitumia mbinu gani kuitengeneza? Kwa sababu tunajua zinatengenezwa kwa njia ya DJ.
Kilichofanyika, kuna ambazo tulikuwa tunawaita producer ambao walizitengeneza, tunawaambia bana, kitu hichi kitoe, jaribu kuweka kitu hichi, hichi toa, weka hichi, katika kuzirekebisha. Au kuna vitu vingine unakuta mimi nasikia kwamba hichi kitaleta tatizo, labda kitazingua upande wa wasikilizaji, mimi najaribu kukirudia upya ya hivyo. Kwa kuna sound ambazo pia tumezirudia.
Labda kumtaja msanii yoyote wa Singeli, ila nikisikiliza sound za D Voice nagundua kwamba amekava karibu aina ya wasanii wote, miondoko karibia yote ambayo wasanii waliopo nchini wanaofanya Singeli. Kuna moja ya ngoma ambayo ilipendwa sana wakati wa performance, wakati wa uzinduzi, ambayo iliimbwa muda mrefu sana. Hem, niambie iliwachukua muda gani kuitengeneza ile na mmefanya nini kuifanya ile iwe katika testi ile, kwa sababu inasikika kama ni ngoma ya DJ lakini imetengenezwa kwenye output nzuri sana, ina usikivu mzuri.
Sasa hapo labda nikuulize ni ngoma ipi katika zile?
Ngoma ambayo iliimbwa muda mrefu ambayo ameimba peke yake ya Singeli.
Lolo au? Lolo namna ilivyotengenezwa haikutengenezwa kama singeli zingine zinavyotengenezwa. Yaani ile Lolo walivyoniletea project ilikuwa na kila kitu. Singeli zingine unakuta mtu anakuletea, unakuta biti ameipiga kwenye nini ile DJ mix ile. Kwa hiyo unakuta vitu vimekusanya pamoja, unashindwa kubalance kwamba hichi ukipunguze hichi ukiongeze. Lakini ile nilikuwa na uwezo kuifanya vyovyote kwa sababu vitu vililetwa separate, vilikuwa vimegawanyika. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo hichi naweza nikakipunguza, hichi nikakiongeza hivyo.
Sawa. Maproducer mmekuwa mkipewa lawama kweli kweli, na hii baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuambiwa kwamba jamaa ana sample kweli kweli nyimbo za watu wengi wakawanyoshea mikono nyinyi maproducer S2 Kids pamoja na wewe Laizer, kwamba nyinyi maproducer ndio chanzo cha wasanii kusample beat, kwamba nyinyi ndio mnawapa wasanii beat ama mnatumia beat ambazo wasanii wa nje wameshazitumia. Labda wewe ulipokeaje hili?
Kwanza naweza nikasema kwamba unajua hii miziki yote ambayo wanafanya, tusidanganyane. Ili ufanye mziki unapata mawazo kutoka kwenye mziki mwingine. Mziki mmoja unaweza ukatengeneza miziki zaidi ya 1000. Kwa hiyo ili ufanye mziki lazima upate idea kupitia kwa mwenzako. Unaposikia nyimbo, msanii anaposikia nyimbo fulani anaona huyu kaimba hivi, kumbe na mimi naweza nikafanya hivyo. Inakuwaga ni hivyo. Kwa hiyo kusema mambo ya kopi, nyimbo nyingi zimekopiwa. Nyimbo nyingi zimekopiwa, ni vile tu watu wanakuwa hawajui, lakini hata hao wasanii wa nje pia wanapata inspiration kutoka kwenye nyimbo zingine, ndio wanafanya kazi zao pia. Kwa hiyo mambo ya kopi kwenye mziki ni kitu cha kawaida.
Kwenye ngoma ambazo zinazungumzwa unaona zina vinasaba zinafanana kwa kiwango kikubwa. Je, kumekuwa na makubaliano ama kumekuwaje? Kwa sababu niliwahi kumsikia siku moja Diamond anasema hamjui, labda kuna makubaliano nyuma. Je, nyinyi mna makubaliano katika zile ngoma ambazo unakuta hata upande mwingine nao wanafanya ngoma zinafanana kama ngoma ya Tanzania, lakini hau huku nako inafanyika ngoma kama ile ya kule? Je, kuna ngoma yoyote ambayo mnajaribu kufanya makubaliano na watu wengine ili kuweza kuweka sawa jambo hili?
Kuna zile ngoma ambazo unaona labda kuna kitu kimekopiwa ambacho unaona hichi kitaleta tatizo kwenye copyright, lazima uwasiliane na mmiliki. Kwa hiyo nyimbo ambazo tunaona kabisa hizi zinaweza zikaleta tatizo, watu wanawasiliana na wamiliki wao, basi kila kitu kinaenda sawa ya.
Mnalipa?
Sasa katika mziki kuoga ni makubaliano kwamba okay bana, kuna 100% hapa. Sisi labda kitu chako tulichokichukua ni asilimia kama 5 au 10%. Kwa hiyo kwenye mauzo utachukua labda 10%, vitu kama hivyo.
Afrobeat ni midundo ambayo imetawala sasa hivi, na huku si tunajitafuta kama tunatoka tunaenda kwenye Afrobeat ama tunakuja na nini tunachotambulisha. Hebu niambie wewe unafanyaje kama producer kuhakikisha kwamba Mziki wa Tanzania utaenda na testi yake tofauti na Afrobeat ambavyo imetawala sasa hivi?
Nachoweza kusema kwanza, anapoimba Mtanzania ni Mtanzania tu. Haijalishi mziki utasaundi vipi, lakini mtu akimsikiliza ataona huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo hiyo testa yetu kwanza bado tunayo. Sio kwamba tutaipoteza. Hii midundo beats ni vitu vya kawaida kwa sababu hii ni Afrika yote, kwa hiyo wote tunapiga mziki mmoja tu.
Nimemsikia yeye anazungumza kuhusiana na wasanii wengi akiwa kama wazo lake hakubaliani sana na Watanzania kufanya mapiano, lakini sasa hivi ni kama imeshika hatamu, yani si kwa msanii mkubwa ama mdogo, ni mziki ambao labda ni pendwa ama unapendwa na wasanii ama unauza. Kwako unaonaje, mtazamo utatokaje?
Mi nadhani wasanii nao wanaangalia kitu gani kinachouza. Huwezi kuweka biashara ambayo haiuzi sokoni. Unaangalia kitu gani kinapendwa na wewe unawapa wateja wako. Ina maana kama wasikilizaji wataendelea kuzipenda, watu wataendelea kuzifanya tu hizo nyimbo.
Shukrani Laizer.
Asante sana. Yeah.
Unyama.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?